Na kwingineko, lita zaidi ya 300 za pombe aina ya chang'aa zimenaswa na maofisa wa usalama katika eneo la Sirwa-Yala huko kaunti ya Nandi, kama anavyotuarifu Daniel Korir.
Vita dhidi ya pombe haramu vinaonekana kushika moto katika kaunti ya Nandi. Hii ni kufuatia kilio cha mara kwa mara kutoka kwa wakazi. Kikosi cha maafisa wa usalama kilivamia nyumba hii ya Shikwekwe almaarufu Bwana Mapesa, eneo la Sirwa-Yala, kaunti ndogo ya Nandi ya Kati. Shikwekwe anadaiwa kuuza pombe haramu ambayo ni hatari kwa binadamu. Baada ya dakika chache za upekuzi, polisi walipata bidhaa hizi zikiwa zimefichwa sehemu mbalimbali kwenye nyumba hii.
Managed to recover 300 liters of chang'aa and 250 grams of bangi. This home belongs to Mr. Shikwekwe, who just escaped arrest, but efforts are being made to arrest him.
Apart from, of course, the danger of this illicit brew having a risk of, after consumption, one would have developed a risk of developing liver cirrhosis and even liver cancer. We have also inspected the facility and found that there is an illegal output of food which is being given to the public, and it's a big risk to the public because there is a very big risk of developing diarrheal diseases like cholera and shigellosis and dysentery here.
Pombe haramu imesababisha sehemu mbalimbali kusalia nyuma kimaendeleo, huku vijana wengi wakiacha masomo kwa kukosa mwelekeo. Msako huu ni juhudi za serikali kuhakikisha kwamba pombe haramu imeweza kuangamizwa vijijini.